Vene,
Abilai.
karibu. Umefika saa ngapi?
Dakika 30 zinatosha kusema nimekaa sana.
Nadhani
Cholo yuko wapi?
yupo ndani, nimempisha na shangazi Chiku.
After shot hapo Cholo yuko wapi kabla hujajibu?
Cholo yuko wapi?
Yupo ndani, nimempisha na shangazi Chiku.
Nini kimetokea zaidi Abilai?
Kama ulivyosikia.
Mbona mtihani mkubwa sana huu? Cholo yuko wapi?
Yupo ndani, nimempisha na shangazi Chiku.
Nini kimetokea Abilai?
Kama ulivyosikia.
Mbona mtihani mkubwa huu? Mbona mtihani mkubwa huu?
Na wewe ndio chanzo cha mtihani huu.
Mimi? Kivipi Abilai? Eh?
Cut.
Karibu dada.
Asante.
Kwema huko?
Dada sio kwema huko.
Naona nyumba ya moto.
Ndugu yangu we acha. Hao mapolisi mimi unaona wanachelewa kuja masaa matatu kama miezi mitatu. We acha tu ndugu yangu.
Dada, vibaya hivyo. Mwenzio tuna haha hapa na kibukulo.
Ndio kila siku naomba mlee watoto wenu vizuri. Ona sasa jambo lilokuwepo. Kuua. Ningejua mimi mama aliyofiwa na mtoto wake, ningeenda kukueleza nguvu ya kuzidi kudai haki ya mtoto wake. Wallahi vile mimi nakwambia.
Hivi Binti Msumi wewe kunifundisha kulea mimi? Eh? Muamini kakushinda, usisahau hilo.
Na yeye asubiri 40 zake. Kwani tatizo liko wapi?
Kwani kuna 40 nyingine zaidi ya kumtoa kizazi?
Wewe Asnati wewe.
Asina tena. Kila mtu anajua hapa kama wewe umemtoa mwanao kizazi kwa ajili ya kutoa mimba ya Hamadi. Uongo? Anasema nakuzulia. Bisha kama uongo, mwambie shoga yako abishe. Naongopa.
Asnati, ingia ndani haraka. Ingia ndani haraka.
Mshenzi huyu. Kazi ya kuropoka tu. Sijui ikoje mtoto wako.
Gari iliyopaki hapo ujue Vene amekuja. Kapendeza jamani, mtoto wa watu. Kweli shida impendezi mtu. Vene kapendeza haswa. Hey. Sasa kwenye hali huko vipi? Imekuuma?
Cut.
Kumbe ushuka hapo nje wewe Vena.
Shikamoo.
Marahaba.
Poleni jamani.
Vene umependeza. Wewe naye toka nje. Shobo tu.
Kaka Kobisi, unalia?
Ataacha kulia. Yule anaenda kusundwa ndani yule mtoto jamani.
Jamani, kila nikifikiria polisi nachanganyikiwa mwenzenu. Toka nimefinywa vipaja vyangu jamani, nachanganyikiwa kweli. Sisemi sasa.
Sasa huyo aliyeua, si ndio atavigogojua vile viguu?
Nani Vene, huwezi kutusaidia mdogo wangu eh? Huko nyumbani kwako ongea na mkubwa mmoja kidogo, maana hii kesi ni kubwa jamani, hii kesi ni ya vigogo jamani, tusifanye masiara. Tukifanya masiara jamani, tunampoteza Cholo.
Hata sijui. Ila ngoja niangalie cha kufanya.
Fanya Vena wetu.
Nashukuru.
Sasa huyu nafikiri atakosa kufanya kwa fadhila zote zilizofanywa hapa na mzee Kikala. Huyu kalelewa sana hapa.
Alishwa hapa. Shughuli baba alivyoishadalia utafikiri mwanae kumtoa tumboni. Sasa nafikiri atalipa nini?
Wewe naye mtu mzima unapenda kuzua mambo wewe. Amekwambia anafanya kwa sababu hapa nani amelelewa hapa. Huyu anafanya hivi kwa sababu Cholo alikuwa mpenzi wake analipa fadhila. Acha kukuza habari.
Wacha nifanye.
Naomba dakika kadhaa.
Simu inapigwa, simu inapigiwa bwana.
Lakini jamani kapendeza. Nyie tena.
Kama wale wafanyakazi wa benki wale wadada fulani hivyo wakivaa wenyewe wanapendeza, si ndio? Sio
Ndio smart.
Kama wale nani, kama wale wadada wa hoteli kubwa. Unaona?
Jamani watu wazuri ni hizi ziki.
Haya. Mlivyokuwa mnataka kumtia hasadi mtoto wa watu. Leo hii mngemsifu saa ngapi? Lakini kapendeza mimeno kaa gegedu.
Hebu toka huko na mijini wako kama na mahindi ya mkaango.
Wewe unajishangua nini? Nitamtia ngumi la mgongo huyu.
Acha nifanye.
Mimi mwenzenu tumbo.
Tumbo ngamwangalia ndugu yangu.
Mbona tumbo?
Mwenzako anapiga hapo.
Mimi si niliona umeshika script ndio maana nimezima hapa.
Tena leo.
Nini?
Utakuta moja leo tumbo linalivuruga.
Mimi niliona umeshika script.
Mimi napitia kimpango wangu tu nijue na
Okay.
Ah, twendeni jamani.
maelezo yake. Director. Stand by. And action.
Lisikuvuruge masiala. Hivi unafanya masiala na mtoto? Kobisi mtoto anauma. Yaani hapa tuombe Mungu tu huyu Veni atusaidie.
Tuombeni.
Cut.